Yeah, big up yourself Monday goes up to everybody ambaye pull up kipande cha Unyamwezini pale Toronto, Tabora baby, kwenye Fiesta2022. Weka maneno na hakika maneno yaliwekwa big time, yani ilikuwa si mchezo, kuanzia performances za wasanii ambavyo walipiga pale show na nini, ilikuwa noma kabisa. Lakini pia moja kati ya show ambayo inatajwa kwamba ndo talk of the town right now ni show ya Rayvanny V Vanny Boy ambaye aliingia pale na gari la mizigo likiwa linabadilisha set tofauti tofauti. Imekuwa ni bonge moja la story. Hii idea ilikuwaje ukaja nayo Vanny Boy, na maandalizi uliyafanya kwa muda gani? Na ni kweli kwamba hilo gari umetumia zaidi ya milioni 20 za Kitanzania kufanyia tu maandalizi?
Kwanza idea ya kuingia na lori, nilikuwa nawaza kitu ambacho kitakuwa na space ya mimi kufanya vitu vyangu, kwa sababu nilikuwa nataka nipate chumba, nipate sehemu kama sitting room, lakini pia nipate sehemu ambayo kama mvua inashuka inanyesha. Nikawaza idea ya kalaka nini nitakacho, nikaona okay, lori inaweza kufanya. Sasa changamoto ilikuwa moja tu, ujue upate lori ambayo haina safari. Most of the time hizi lori nyingi zinakuwa ziko booked. Kata iliyokuwepo nayo pale itakaa iende Kongo, siende wapi, lakini you have to hold it, ulipie siku zote hizo. Acha hivyo, kule nyuma unaelewa ile 40 feet gharama yake inafika more than 12 million. Sasa ukaikate upartition, utengeneze kila kitu ambacho unataka ukikae kikamilike, haikuwa kazi rahisi. So tumespend more than roughly inaweza ikafika kama 20K US dollar au 18 hapo, inacheza hapo kwa mahesabu ya kawaida, sababu nitangulia na timu yangu mapema. Uweke lighting, uweke kila kitu kipangiliwe, kila mtu akae kwenye kitu chake kukifanya. Kwa haikuwa kitu kidogo, lakini namshukuru Mungu kwamba tuliweza kufanikisha na kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya wakazi wa Tabora, lakini pia kwa Fiesta ya 2022. Weka maneno na uso bana, ni kitu ambacho mimi napenda. Unajua ukiwaza sana gharama unaweza kuna vitu vingi usifanye, lakini at the end of the day tunabidi tukimbizane na spidi ya mziki ulivyo sasa hizi, tukimbizane na spidi ya soko lote duniani. Mtu anapoangalia festival ya huku aone kabisa kama anaangalia kama kitu ambacho kipo nje tu. So watu wanatakiwa waenjoy kuliko mtu upande stejini uimbe umalize. Na mimi niwashukuru sana timu yangu nzima kwa maandalizi, lakini pia niwashukuru Clouds FM, Clouds TV, CMG, the whole team ambao wamefanikisha Fiesta 2022, kuweza kupeana ideas wote kwa pamoja na kushirikiana bega kwa bega kuhakikisha kila kitu kinakamilika. Na experience niliyoipata tu kwamba Fiesta ni kila kitu. Speaking about the crowd, mwitikio wa watu, shows ilivyokuwa Sumbawanga, tulivyofanya idea shows kuingia vile kama wachawi, kupata watu wote more than 100 people kuwa organized waingie ndani, unaona kabisa kwamba tunaenda zile level za kimataifa kabisa. Na mimi nafurahi kwamba Fiesta au Clouds wako miaka mingi, lakini wanabadilika kila siku kutokana na market inavyotaka. Kwa hiyo shows zingine ambazo zinakuja watu waendelee kusubiri makubwa zaidi. This is Chui Rayvanny Vanny Boy, next level president.